Kivumbi baada ya wawakilishi wa Tanzania Simba kupoteza mchezo wa kwanza katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika katika mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa dhidi ya Al Ahly, mchezo uliochezwa majira ya saa 3 usiku kwa kufungwa bao 1-0, jambo ambalo limewavuruga wachezaji, viongozi na makocha wakiamini kwamba bado wana kazi ngumu ya kufanya ili kwenda kupata ushindi ugenini. Ipo wazi kwamba Simba mbele ya Al Ahly kwenye mechi walizokutana hivi karibuni uwanja wa Mkapa ilikuwa ngumu Al Ahly kupata ushindi. Katika mchezo wa African League walitoshana nguvu kwa sare ya kufungana mabao 2-2. Walipokutana kuna wakati kwenye ligi ya mabingwa Afrika Simba ilishinda bao 1-0, mtupiaji akiwa ni Luis Miquissone, na wakati huu wamekutana Simba imepoteza kwa kufungwa bao 1 la mapema dakika ya 5 baada ya safu ya ushambuliaji ya Al Ahly kutumia makosa ya safu ya ulinzi ya Simba katika mchezo huo. Dakika ya 5 ngoma ikajazwa kambani. Ayoub Lakred jitihada zake za kuokoa zilikwama. Uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa kupoteza mchezo huo haikuwa malengo yao. Lengo lao lilikuwa ni kupata ushindi ili kuongeza nguvu kuelekea kwenye hatua ya kutinga nusu fainali, kwa kuwa wamechoka kuishia hapo ambapo wamekuwa wakifanya hivyo mara kwa mara, lakini wanakwenda kujipanga kurejea uwanjani wakiwa bora zaidi. Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba, amesema kuwa wachezaji walijituma, walijitoa, walikuwa wanamiliki vizuri mpira na kufanya kazi kubwa kutafuta ushindi, lakini ikawa ngumu kwao kupata ushindi wakiwa nyumbani. Wachezaji wetu wamepambana, walijituma, walijitoa, walijitahidi kufanya kila aina ya nguvu kupata ushindi. Umiliki ulikuwa ni kwetu na sisi tulicheza mpira mzuri, hiyo imeonekana, lakini bahati haikuwa kwetu kwa sababu tulishindwa kupata ushindi katika mchezo tukapoteza sisi. Leo imekuwa ni habari mbaya kwetu kwa kuwa tulikuwa tunahitaji kushinda ili kuongeza nguvu ya kutinga hatua ya nusu fainali, lakini imetokea. Hatuwezi kufanya jambo jingine zaidi ya kufanya maandalizi mazuri kwenye mchezo ujao. Bado matumaini yapo, tunaamini tutakwenda kufanya vizuri katika mchezo wetu ujao tukiwa ugenini. Hivyo mashabiki tuzidi kuwa pamoja na kuomba dua, kwa sababu wachezaji wanajua nini ambacho wanakifanya, na kocha mkuu Abdelhak Benchikha makosa ambayo yametokea atakwenda kuyafanyia kazi ili kufanya vizuri. Mchezo wa marudiano dhidi ya Simba na Al Ahly unatarajiwa kuchezwa nchini Misri. Hivyo mshindi wa mwisho atakayepata ushindi wa jumla katika mchezo huo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ndiye ambaye atakayetinga hatua ya nusu fainali. Simba wamekuwa wakiishia mara kwa mara robo fainali, na wakati huu walikuwa wameweka wazi kuwa wanataka waweze kuvunja rekodi hiyo na kufika nusu fainali, jambo ambalo limeonekana kuwa gumu. Hivyo ili waweze kushinda malengo yao hayo ni lazima wapate ushindi dhidi ya Al Ahly. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.